Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe kwamba moja kati ya maeneo ambayo Hatua TV tunahakikisha hupitwi na lolote ni katika ulimwengu wa burudani, na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau ku turn on notification baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kushare na ndugu jamaa na rafiki na kuambia Hatua TV tunapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share nao na like kama utapenda video zetu, lakini pia comment yako ni muhimu pale baadaye kabisa. Na hii inakuja katika kipindi ambacho Harmonize akiwa ndani ya nchi ya Marekani. Yes, nchi ya Marekani, na alitangaza kabisa ile Single Boy World Tour na anaanzia kule Phoenix Marekani. Ameingia tayari, lakini akiwa huko ametutangazia ujio wa kwake ambao utakuwa na utofauti mkubwa sana, tofauti na vile tulivyokuwa tukimzoea, na ameweka wazi kabisa kwamba ni moja kati ya event yake muhimu ya msingi na ambayo itamfanya azidi kutangaza jina lake kwa ukubwa zaidi. Lakini akiwa huko huko ametangaza ujio wake mpya katika upande wa tasnia, huku akiahidi kuachia ngoma mpya. Alishare kwamba "New Konde Boy May 5, they sound so sweet. Take my word, I have never done it before", akimaanisha kwamba Konde Boy mpya ndani ya tarehe 5 mwezi wa 5 ni mziki mpya. Anasema hii ni mziki mzuri sana na mtamu. Uchukua maneno yangu, sijawahi kufanya kazi nzuri kama hii. Na ikumbuke kwamba baada ya kuachia ngoma akiwa na DJ7 ambayo inaitwa anasema Say Yes, anasema ilikuwa ni ngoma yake ya mwisho kwa mwaka huu kuimba Kiswahili. It means nyimbo zake zote zitakazofuata basi ataimba Kiingereza. Na baada ya kufika Phoenix, Arizona, Marekani, alishare ujumbe unaosomeka hivi: "This one is very important for everybody in the Phoenix, Arizona to really understand. Remember, it's a Single Boy World Tour. So if you have your guy, you better sleep home. I only wanna see people that we are going through broken hearts. If you coming with somebody, let's see, maybe we'll be the last party together. See you tonight. Tag, tag everybody who is single right here." Akimaanisha kwamba tayari niko Arizona Phoenix. Anasema hii ni muhimu sana kwa kila mmoja aliyoko Arizona Phoenix. Anasema kiuhalisia natamani kila mmoja aelewe hii. Kumbuka hii ni tamasha ama ni ziara ya Single Boy katika ulimwengu. Hivyo basi kama tayari una mtu wako, ni vema ukalala nyumbani. Nataka kuona watu pekee ambao tunapitia maumivu na mvunjiko wa mioyo. Na kama unakuja na mtu wako, sijui, ngoja tuone. Lakini yawezekana ikawa ni pati yako ya mwisho mkiwa pamoja. Tukutane usiku na mguse ama mshirikishe mtu yoyote ambaye yuko single hapa ndani. Ujumbe huu uliambatana na videos tofauti tofauti ambazo ameshare akionyesha kabisa watu wake kwamba tayari ameshaingia Arizona, I mean, huko Phoenix, mapokezi yaliyokuwepo huko, furaha na mambo kadha wa kadha ambayo yeye ameyashare. Alionyesha dhahiri kwamba ni miongoni mwa tour zake bora ambazo yeye anaenda kuzifanya. Nikukumbushe kidogo sana kuhusiana na ratiba ya Harmonize ambayo aliiweka mapema kabisa kuhusiana na hiyo show yake ya Single Boy World Tour. Ni show ambayo kama kawaida alianzia hapo Phoenix usiku wa kuamkia leo tarehe 29 nchini Marekani, na baada ya hapo Mei 6 atakuwa huko Indianapolis huko huko Marekani. Ni show ambazo zinaenda mpaka mwezi Agosti, atamalizia Afrika, japo hajazungumza ni nchi zipi, pamoja na mwezi wa 7 atakuwa Ulaya, pia hakuzungumza ni nchi zipi, na wakati mwezi wa 6 atakuwa Canada, ila mwezi wa 5 wote atakuwa ni Uingereza pamoja na Marekani zaidi. Uingereza atakuwa na show moja tu ya tarehe 20 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni London, lakini nyingine zote za mwezi wa 5 kuanzia jana hiyo tarehe 29 Atakuwa huko Marekani. Sasa kwa nini Harmonize ametangaza ujio wa ngoma mpya angali akiwa nje ya nchi? Hii ni sehemu ya yeye kutuonyesha ama kudhihirisha kwamba kiu yake ni kuhakikisha anaachia mziki mzuri kila uchao, kila siku, kila mara. Ikumbukwe Single Again ni ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri sana na imeendelea kumtangaza kimataifa zaidi. Ni nyimbo ambayo kiuhalisia tunaweza tukasema ni nyimbo iliyomfanya Harmonize atoboe kimataifa zaidi akiwa mwenyewe, kwa sababu ni nyimbo ambayo imesikilizwa kwa kiwango kikubwa sana na kwa nafasi kubwa sana barani Afrika, lakini pia katika nchi za nje ya Afrika. So ni fahari kwake na ni kitu ambacho anaweza akajivunia sana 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 kuona anapiga hatua na anasogea kila siku. Ikumbukwe Single Again ni nyimbo ambayo imetoka kama ni vile dedication kwake yeye mwenyewe, kwa sababu ni nyimbo aliyoiandika ama aliyoiandaa baada ya kuachana na Kajala. Watu walihisi labda ni kick, alikuwa anatafuta booster kwa sababu ya nyimbo, lakini kiuhalisia Kajala mwenyewe alithibitisha kwamba hawana mahusiano tena na hakuna kinachoendelea kati yao. Hivyo basi Harmonize aliachia nyimbo hiyo purposefully kwa maisha yake yeye mwenyewe na hakuna doubt juu ya hilo. Ni wazi kwamba kweli yuko single na ni single haswa ambaye tayari ameshadedicate maisha yake yote kuwa single, na alisema hatoachia nyimbo nyingine yeyote labda mpaka atakapopata ama atakapoingia katika mahusiano mengine. Sasa je, tayari yupo kwenye mahusiano mengine au ilikuwa ni namna tu ya kufanya promotion ya nyimbo yake Single Again? Kwa sababu tarehe 5 anatarajia kuachia wimbo mpya ambao amesema ni sound ya tofauti, hajawahi kufanya sound kama hiyo. Ni issue ambazo kiuhalisia watu wengi walikuwa wanatarajia ama wanatamani kuzisikia kutoka kwa Harmonize. Speaking of Harmonize, tayari ameshaachia video ambayo alifanya na Jose na Mficha. Ni video ambayo imeshatoka siku ya leo. Ni video kali sana, imeng'aa, na kitu ambacho wengi wameshangazwa ni kugundua kwamba cover ama thumbnail ya Single Boy World Tour 2023 imechukuliwa kutoka katika video ambayo amefanya na Jose na Mficha. Mmoja kati ya picha ambayo imechukuliwa pale na imekuwa shot katika video hiyo hiyo ya Namficha, na baadhi ya pictures ambazo alizishare katika mtandao wake wa Instagram, wengi hawakuelewa ni za namna gani, kumbe tayari ni picha ambazo zilipatikana wakati wa kushoot video ya Namficha. Bonge moja la video, classic video, vibe ya maana, Injo amecheza, lakini pia namna ambavyo amedeliver yeye mwenyewe Harmonize, utafahamu body iko fresh saizi baada ya zoezi la muda mrefu, lakini pia bado amekuwa na ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa kucheza na mambo kadha wa kadha. So if you didn't see it, please nenda katika ukurasa wa Harmonize wa Instagram, lakini pia YouTube, nadhani atakulink moja kwa moja na sehemu ambako video hiyo inapatikana. Congratulations to Konde Music Worldwide kwa kufanikisha tour ya Harmonize, lakini tunatarajia kuona kile kinachofanyika huko katika kila hatua, either kiwe cha mafanikio zaidi ama kiwe cha disappointment. Ni vema kufahamu uhalisia ili kuondoa ile minong'ono ya kwamba tunaposti show ambazo tunafanya vizuri, zile zinazotumiza huwa hatuposti popote. Hatua TV with you everywhere.